Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana, mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo.
Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya ela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019. Kiungo tegemeo wa Yanga Feisal Salum Feitoto amejikabidhi rasmi Azam baada ya kusema klabu hiyo imekuwa ikimuwinda kwa muda mrefu na kwamba yupo tayari kutua kama wataafikiana na Yanga wanaomiliki kwa sasa. Feitoto alijiunga na Yanga msimu uliopita kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Singida United, ambapo tangu atue klabuni hapo amekuwa ni mmoja wapo ya wachezaji wenye mvuto mkubwa kwa mashabiki wake. Hivyo kama ikitokea akachukuliwa na Azam ataacha simanzi nzito kwao. Feitoto amesema ni kweli Azam wamekuwa akimfuatilia muda mrefu, hivyo kwa kuwa msimu huu unaelekea ukingoni, yeye yupo tayari kutua Azam ikiwa watatimiza vigezo na masharti ya uhamisho kutoka Yanga. Amesema sina tatizo la kujiunga na Azam, maana wamekuwa wakinifuatilia kwa muda mrefu, lakini mbali na hilo, mimi kama mchezaji siwezi kuchagua timu ya kuchezea, zaidi naangalia maisha yangu, hasa kwa sasa ambapo umri wangu bado ni sahihi kutafuta maisha bora. Lakini ndani ya klabu ya Yanga, uongozi wa Yanga umeamua kuanza kazi kwa vitendo, ambapo tayari wameanza kuongeza mikataba ya wachezaji ambao wamekidhi vigezo kwa ajili ya kuwatumia msimu ujao. Siku ya tarehe 24, kiungo fundi wa Yanga Papi Shishimbi amesaini mkataba wa miaka miwili kwa ajili ya kuendelea kuitumikia timu hiyo yenye maskani yake Jangwani. Shishimbi msimu huu alianza kwa kuchechemea baada ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kumchana kwamba ajitume, ndipo alipoongeza juhudi na mpaka sasa ametupia jumla goli 4 ndani ya kikosi cha Yanga Africa. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.